Sisi hapa tumeshakuwa wadhaifu shambani, tunalima viazi shambani, tunalima mabonde, mboga mboga. Huwezi ukakanyagako kama mwanamke. Wana mpini, wana lungu, wakikuvunja mguu kuna habari ya kutembea hata miaka 3. Hasa huyo mganga wa kwanza miaka 3, ujikaje mwenyewe. Yaani nipate wapi nivunjika mguu? Na wanafunzi wa sekondari, ni wanafunzi shule ya msingi, nasomesha. Nategemea ile mazao niuze, wanafunzi wasome, madaftari ninunue mle mle. Nakuta shamba Kashirimu wanachunga usiku. Ile saa 8 wanafungua ng'ombe kutoka hapo. Zinashuka mpaka mashambani, ukuti viazi, ukuti hata nini maharage ulikuti. Hasa sisi kama sisi wadhaifu. Mimi kama Mkikuru, wanangu hapo shuleni, niende shambani, nikapiga huo mpini, atanisaidia nani?
Tumekuwa tukitetea mazao yetu, lakini wafugaji wa kutoka Ibondo wanakuja wanatushambulia kabisa. Tukitoa taarifa serikalini, kweli inafika sehemu wanatupokea, lakini inafika sehemu hatufiki mwisho. Kwa nini nasema hivyo? Ilifikia sehemu mimi wakati niko kitongoji nilienda na wananchi 8 tukapelekwa mahakamani, lakini tathmini ilifichwa. Hakimu alizungumza ya kwake ya kisomi anayoyaelewa, tukanyimwa haki, tukarudi kulima. Tumerudi kulima, mambo yakawa yale yale. Hivi juzi tu mgogoro umeendelea. Tumesikia tarehe 9 ilikuwa Alhamisi, tumesikia taarifa ya mwenzetu alipigwa na vijana wa Kashirimu, alikuwa anafanya kazi kwenye shamba lake, wakafika pale na fimbo, niseme sio fimbo, fimbo ni za wanafunzi, mipini. Alipigwa huyo mwananchi. Tulipata taarifa tukaenda, tulikuta vijana wa Kashirimu wanakimbia, tuliwakimbiza, lakini kwa sababu wao wamesomea kupiga, tulipigwa. Mpaka leo hii kuna wananchi ambao hawatafanya kazi tena hapa duniani, yani wamevunjika miguu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, ninaomba kabla hujatoka hapa, kama utakuwa na nafasi, hatusemi uongo, uende ukashuhudie watu ambao mpaka muda huu hawana miguu.
Juzi mtoto ambaye anasoma kidato cha kwanza amefika akasema, baba, nimeambiwa shilingi 5,000 shuleni tunakwenda kununua limu. Sasa nikamuuliza limu ni kitu gani? Akasema ni karatasi za kuandika mtihani wa mwaka mzima. Nikasema sasa mwanangu, huko tumelima viazi, kesho chukua gunia na ndugu yake chukua gunia twende. Basi akachukua magunia tukaondoka. Kufika kwenye shamba mheshimiwa, tukakuta hakuna punje ya kiazi. Sijui watu hao walikuwa wamekuja na majembe, sielewi. Tukaanza kulia. Akasema sasa baba, tutafanya nini? Baada kidogo tukaona ng'ombe zinakuja. Baada ya kuwa wametuona, ikafika sehemu nikasema sasa, ndugu zangu watoto, hebu tangulieni nisiwe kama Abigaili. Abigaili baada ya kuwa Daudi anakuja kumtaifisha pale, yeye aliwaacha nyuma akatangulia mbele. Maana yake kwamba vita ilikuwa inatokea nyuma. Sasa mimi yeye vita ilikuwa inatokea mbele, wanakutana uso kwa uso. Sasa mimi vita ilikuwa inatokea nyuma. Nikawaambia vijana kimbieni. Wakasema baba, tukikimbia wao watakuua. Nikasema lakini huwa ni sawa, ila nyinyi mfe mimi bila kuwaona. Wakaenda, mimi nikatembea polepole, lakini nikajiuliza, pamoja na uzee wangu, ngoja nikimbie. Nikaanza kukimbia. Tulipofika ng'ambo, wale vijana wakarudi wakaenda na ng'ombe zao. Nilipofika nyumbani nikajiuliza, sasa hapa nifanyeje? Hiyo 5,000 nitaipataje? Sasa nina swali, nifanyeje? Kwa kweli mheshimiwa, kwa kuwa wewe umefika, yawezekana ukatusaidia ingalau sisi wazee ambao tumeishaisha. Ni muda mrefu tumekuwa na hatari kubwa sana kwa huyu jamaa Kashilimu. Tena afadhali ya wafugaji wengine, lakini huyu bwana imekuwa tishio kijiji cha Katangara.
Wiki iliyopita hao wachungaji wa kwa Daudi Kashilimu ng'ombe zao zilikuwa zilikamatwa, na baada ya hapo kukamatwa wakatoa faini. Baada ya kuwa wametoa faini, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hao wachungaji miongoni mwao waliweza kumtangazia Mwenyekiti wa kitongoji kwamba watauza ng'ombe mbili waende wakamchomee nyumba yeye na familia yake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kero kubwa sana, tumeshachoka.
Haya mashamba ni ya watu binafsi. Nitakuwa na hoja tofauti kabisa na wenzangu. Haya mashamba ni ya watu binafsi na ni mali zao, hata kama ni hatimiliki watalipia, hata kama ni utambuzi wa makazi watalipia. Ninaomba yoyote mwenye mifugo za wa ng'ombe asiingize kwenye mashamba ya watu, iwe full stop. Yaani nataka niombe kwa wananzengo wenzangu wasiingize ng'ombe. Maanake nasema mkuu wa wilaya, hii ni rongorongo. Watumishi wako wa serikali wana matatizo, tusifichane. Wanapewa chochote. Unapopewa chochote tayari mimi mnyonge sina haki. Hata kama nikienda polisi, polisi hawanipokei. Uongo. Kwa nini wanasema rongorongo? Wanaogopa nini? Kama kutufunga watufunge. Watumishi wako hawa waangalie, wana matatizo. Kituo cha polisi ukipata shida hawakujali kabisa. Hata ukipiga simu wanakuambia tunakuja tunakuja, hawafiki. Mpaka mtu anavunjwa miguu hawajafika. Wanasema Kashilimo hayupo, Kashilimo yupo Ibondo hapo, anakula ugali, anakaa kwenye kikombe.
Chanzo kikubwa tulichoweza kukibaini cha mgogoro huu au migogoro hii ambayo haiishi ni uhaba wa maeneo ya kuweza kulisha mifugo, ambapo Ludete tumekubali tuna ng'ombe zaidi ya 394 na wote tumekubali viongozi hatuna malisho. Mifugo hiyo ndio ambayo inakuja huku, ndio ambayo inaenda maeneo mengineyo huko na wanaenda kulisha mazao. Na maeneo haya hayaingii kwenye hoteli za Ntine wala Chazi, yanaingia mifugo yote inakuja huko ambako kuna malishio. Kwa hiyo hilo kwa Ludete tumekubali. Lakini tukakubaliana vile vile kwamba miongoni mwa sababu hizi zipo nyingi, lakini kiini hasa tumekiona kilianzia tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo viongozi hao walikutana tena na wakatoka na maazimio matatu. Azimio mojawapo ilikuwa ni kuweza kutoa karipio kali na wale watu ambao wameonekana ni vyanzo kwamba waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Watu hao, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walitajwa kwamba ni Daudi Kashilimo, Madata Mwinula, Paskali Misalaba, Mayala Ibalaja. Lakini mpaka leo hii watu hao bado wanaendelea kudunda mtaani na wakiwa wanaendelea kulisha mifugo ya wananchi hao. Wananchi hao wakaona haitoshi, wakakaa tena kikao tarehe 12 mwezi wa 4, na katika kikao tukawahoji kwamba kwa nini mlikaa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2022 na mkarudia tena kikao kingine tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2020, yani miaka miwili baadaye. Wakasema walikuwa wanataka watoe message kwetu sisi serikali kwamba kwa nini jambo hili hatujalichukulia uzito huo wa kuweza kukutanisha viongozi wa kata hizi mbili ili kuweza kutoka na maazimio. Lakini katika maazimio hayo namba 3 ya mwaka 22 walisema watu hawa wapelekwe ofisi ya mkuu wa wilaya na mrejesho wa kitakachoazimiwa kiweze kurudishwa kwa wale wananchi. Tukahojiana katika kikao hicho, tukagundua kweli kabisa hamna mrejesho ambao ulikuwa umeshaweza kutolewa kwa kipindi cha miaka miwili.
Ni lazima serikali zetu za vijiji ziwe na sheria kali sana kwa wale ambao wanaharibu mazao ya wakulima, na wazielewe vyema hizo sheria, na pale ambapo kuna uharibifu umetokea, lazima hatua kali ziweze kuchukuliwa. Hili jambo ni la muhimu sana. Mimi bado mgeni, mkiniambia hapa nizungumze kuhusiana na wafugaji wanaelekea wapi, nitakuwa nadanganya mchana kweupe, maana hata maeneo yenyewe siyajui. Ndio kwanza naanza ziara ya kuzunguka kuijua Busanda. Naanzia ziara yangu katika wilaya ya Geita, taanzia Busanda hapa. Naanza tarehe 15 huko Bukoli, sijui Butobela, Bujura, sijui Nyamalimbe, wapi huko. Nikimaliza nitakuja kuishi hapa Katoro, ndio nifanye ziara tena ya kata nyingine za huku mpaka nimalize kata 22 za jimbo la Busanda. Kwa sasa hivi ukiniambia wataelekea wapi, nitakuwa nadanganya. Na wajibu wangu hapa sio kutoa majibu ambayo kesho na kesho kutwa hayatekelezeki. Lazima tujue hawa wafugaji wako wangapi, wana mifugo kiasi gani, wanaweza wakaelekea maeneo gani. Sasa tuweke azimio la pamoja. Na hata huko wanakoenda, nilikuwa nateta na afisa mifugo hapa kuuliza, mmeshafanya mpango wa matumizi bora ya ardhi?
Ni lazima sasa tuielekeze halmashauri ya wilaya ya Geita. Waheshimiwa madiwani mpo hapa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mabeyo Kazungu, mkae mjadiliane, muagize wataalamu kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye baadhi ya maeneo, ili maeneo ya malisho yajulikane, maeneo ya kilimo yajulikane, na hiyo ni marufuku kwa mtu kupeleka malisho sehemu ambayo wakulima wanalima. Hili lazima mlifanye ili tujue watu wanaelekea wapi. La mwisho la muda mfupi ni hili ambalo limejitokeza. Mwakilishi wa OCS kwa niaba ya OCD, kwa namna yoyote hii, huyo mtuhumiwa anayetuhumiwa apatikane, apatikane kwa namna yoyote ile, apatikane. Na asipopatikana, kuna kautaratibu huwa mnafanya, sio kabaya ndugu zangu. Kama kuna eneo huwa tunasema lina vibaka, tunakuwa hatujajua kibaka ni nani, si ndio bwana Kigogo? Unakwenda unakusanya wote, ukishawakusanya wote ndio unakwenda kufanya upembuzi, nani kibaka na nani sio kibaka. Sasa huko kwa Kashilimo kama patikani, kusanya wote hapo kwa Kashilimo, alafu utakwenda kuchambua nani alihusika na nani hakuhusika. Unakwenda kuchambua nani amehusika na nani hajahusika. Simu zipo, yawezekana huko aliko anaendelea kugonga simu. Na leo hapa tukisha hapa anasubiria, na kuna watu hapa nawaona roho ambavyo zinawaenda mbio, wanatamani mkutano uishe haraka ili wampelekee taarifa. Wapo hapa nawaona. Yaani saa hizi wanalaani, mbona mkutano hauishi jamani? Umbea tu unawasumbua, yani watoke tu hapa waseme. Umbea oye. Ala. Kwani najua wapo jamani au hawapo jamani? Nakosea jamani? Wapo. Wakifika wanachati, wanatuma message, we bwana we, ndio tunarudi. Kwanza saizi ameshawauliza bado, wameshajibu bado. Mkuu wa wilaya ameshaanza kuongea, ndo anaongea. Na nimeona message iliyoingia saizi, hebu mimi nakupigia, pokea tu usiongee, niwe namsikia nikiwa huku huku mbali huku. Wapo. Na yule ambaye simu yake iko on, hebu mpigieni makofi mengi sana. Sababu wapo na mnawaona. Haiwezekani sisi tukasema huyu mtu hatujapata. Yupo huyu mtu. Wanataka tumtafute kwa mbinu yoyote ile, kwa kutumia mifumo ya mitandao, kwa kutumia ndugu na jamaa waliopo, atafutwe ili akawajibike kwa namna alivyojeruhi watu.